Wapenzi wa DICOBU TV, leo tuko live kabisa na tuko na ule mfanyakazi mchapakazi mwenye hachoki, na sio huyu mwingine, ni pasta. Wengi mnamjua kwa jina kama pasta, wengine mnamjua kwamba CEO wa kuanzisha Alpha Fresh Food Supermarket. Leo ni yule anasaidia community. Tukifika kwenye season hii, season yenye wengi wanavuna chenye tunaita money. Money. Ukitumika mwaka mzima, kuna season inafika Marekani, tunapumzika, tunavuna chenye tumepanda. Sasa leo tuna maswali mengi sana ya kumuuliza kwa hii season, kwa sababu tumeona mengi yamepita, maswali mengi memtuuliza. Sasa leo anataka wape answers ili msipotee na msikose pesa zenu. Karibu sasa, ili tuwaingize kwenye maongezi maalum kabisa na maswali maalum ili aweze kuyajibu. Mchungaji, karibu sana.
Ndio baba, asante sana.
Wengi kama tunavyofahamu, we ni mtu unaheshimika sana, lakini baadhi ya wengine kuna wenye wanasahau jina.
Ndio, asante sana. Ndio. Jina langu.
Ingekuwa vizuri waambie ni we ni nani, itatusaidia ili tuendelee kuongea na watu wanajua nani tuko naye.
Ndio, ndio. Mimi ni nani? Oh, asante sana.
Ndio.
Mimi kwa majina ni Meshak, Pastor Meshak. Naishi Arizona, Phoenix, na nimefurahia tena kuweza kupata nafasi kama hii ya kuweza kualikwa hapa DICOBU ili niweze kujaribu kujibu maswali ambayo yameandaliwa na nyinyi mlioniitisha.
Ndio. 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 Ndio.
Basi asante sana kwa muda kama huyu.
Asante sana.
Ndio,
Kama sasa mchungaji tena mwenye knowledge kubwa, vision kubwa,
ndio, ndio, ndio,
sasa tuliandaa vitu vya kuadvertise vitu vyako, kuuliza.
ndio, ndio,
Kuna maswali mengi ameipuka sana kutokana na PTPS.
ndio.
Wengi hawajui PTPS kwanza ni nini.
Oh, PTPS ni maneno mafupi kwenye jina ya company ambayo ni Professional Tax Preparer Solution.
Ndio.
Inaitwa kwa hiyo majina marefu, lakini tumeiweka kwenye majina mafupi, small letters, PTPS Tax Group ndio tunaiita, na ndio yenye watu wanazoelea sana.
Mafupi. Ndio. Ndio. Sasa leo mchungaji,
Ndio,
tumeona kama vile tuliambia watu ni season ya kuvuna.
ndio,
Na wewe ni mtu wa kwanza sio ulianza kufunza community yetu kwa vijana, kwa watu wazima, jinsi mtu anaweza kupata tax return yake kutoka IRS bila kuibiwa, bila kupata shida yote ya kulipa.
ndio, ndio,
Lakini kwa hii season ya 2024 tumeona vijana wengi wameposti kitu wanaita I'm professional tax prepared, na baadhi yao ni vijana walitoka kwa kuchukua ile knowledge.
ndio, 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 ndio,
Sasa ili uitwe kwanza professional, kama wewe tunakujua ni professional, inahitaji nini ili watu wajue kwamba professional ni nini ili uweze kufanya hiyo kazi?
ndio. Okay.
Ndio.
Oh, yeah, ni information nyingi sana, but kuitwa professional kwenye career yoyote ambayo unakuwa unaifanya, unakuwa professional ukiwa umesoma, na badala ya kusoma unapewa ile cheti au unapewa license ya kuweza kukamilisha kwamba uko professional.
Ndio. Ndio. Ile cheti. Ndio.
Na after ya kupewa ile certificate au ya kupata license, kuna ambao wanaita theory au practice, ambao unafanya training ya kuweza kujua jinsi ya kufanya ile kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama professional tax preparer nimesoma miaka 6 iliyopita, mwaka wa 2018 nikakamilisha hilo, nikapata certificate, nikapewa na license na nikakuwa registered na IRS system, nikakubaliwa kuwa professional tax preparer.
Ndio. Ndio. Wow.
Ndio.
Sasa inaonekana watu wengi wanajiita professional na hawajui kwa nini. Sasa inaonekana ili uwe professional inapaswa uwe na cheti chenye kinaonyesha kabisa nani Aje ulipata huo professional na alikupa training.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna maswali mengi tunataka kukuuliza.
Ndio. Ndio.
Kwa heshima yako, uko tayari kutujibu?
Ndio. Nikiweza nitajaribu. Nikiweza nitajaribu.
Sawa.
Ndio.
Basi swala la kwanza, watu wengi leo hawajui la kufanya kwa hii tax season, kwa sababu kuna flyer nyingi ziko zinapita mitandaoni, wanasema oh, I'm professional tax prepared.
Ndio. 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 Mitandaoni. Ndio.
Mtu tunamuona kijana wa kesho kabisa, hata knowledge ya hajui kabisa tax inafanyaje, ameanza leo.
Ndio.
Kama sisi tunafuatilia mambo ya mitandao, nimeona zaidi ya watu 100 wameongezeka mwaka huu. Sasa wapenzi wetu au wafuasi wetu wa DICOBU TV na wenye wanapenda vile umewafanyia kwa hii miaka inapita, wamechanganyikiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa mbona wenye wanajiita professional ni wengi, na ili wasiingie kwenye shida, ili usaidie community, unaweza kufasiliaje kutokana na hao watu wanaposti chenye kabisa watu hawaoni kwamba ni professional? Wajuaje kama watu ni professional?
Kuwajua kama wao ni professional au hawako professional.
Ndio.
Maswali magumu. Naweza nikasema kwanza mimi hii business ya tax nimeijoin, hakuna mtu ambaye amenipush kuifanya au kuianzisha, but kulingana na shida ambazo nilizozipitia mimi kama taxpayer anayefanya kazi hapa Marekani, shida ambazo familia yangu ambayo imepitia, ndugu, marafiki,
Ndio. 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 Ndio.
nimejipatia wazo kwamba je, kuna uwezekano wa kuweza kujua kwa nini tunapatwa na shida na matax? Kwa nini unafanya matax, kesho unasubiria ile pesa ingie, unapata ni barua kutoka IRS, au unafanyiwa tax kidogo unaagiziwa barua au rudisha hii pesa ambayo umepewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba ni changamoto kubwa sana kwangu mimi, kwa familia yangu na community.
Ndio.
Basi nikaona kwamba niweze kwenda shuleni,
Ndio.
niende kujifunza.
Ndio.
Na kujifunza kwangu ilikuwa nijue jinsi gani tax system ilivyo, jinsi IRS inafanya kazi, jinsi ya kuweza kujisaidia kwanza mimi mwenyewe na kusaidia ndugu zangu, familia pia na community.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo masuala ambayo unauliza, naweza nikasema kwamba mtu ili mjue kwamba
Yuko professional au yuko qualified,
yuko professional au anakubaliwa au ni mtu sahihi wa kufanya tax.
Ndio.
Kitu cha kwanza, amesoma wapi?
Amesomea wapi?
Wapi?
Kuhusu matax.
Kuhusu matax.
Ndio.
Before trainings, amesomea wapi? Masomo aliyosomea yako legit? Yanakubaliwa na Marekani au yanakubaliwa na IRS?
Ndio. Ndio.
Alafu lingine, je, amemaliza masomo? Kama amemaliza masomo pia alipata ile certificate.
Sawa. Ya kwamba ako qualified.
Na ile certificate ambayo anapewa iko license, ambayo hii license inakuwa iko adapt na system ya IRS.
Ndio. Update.
Kwa hiyo watu wengi, excuse me, Waafrika wetu hilo jambo alifuatilia sana, but at the same time IRS haipendi kuingililia kwamba ijue anayekufanyia tax iko legit haiko legit, kwa sababu mimi nimeenda kwenye IRS meeting, kila mwaka wanafanya meeting.
Ndio, nimekuona Florida.
Kwa hiyo miaka 5 kwenye business nimealikwa, nikaenda for 3 days, nimejifunza vingi sana.
Ndio. Ndio.
Na yani kilichoniumiza kwa sababu nimekuta kwenye business ya mataxi Waafrika wengi washafungiwa, hawafanyi tax.
Wow.
Kule nimekuta watu wachache ndio wanafanya tax.
Ndio wanafanya.
Kwa wengi washafungiwa hao kwa sababu ya hii ambayo wanarusha tu maflyer, anafanya tax, kesho IRS inamubana inamfungia vile. So inabidi taxpayer afanye due diligence ya kujua huyu hapa, je, anakubaliana na IRS? Kuna vitu vya kufuatilia kuweza kujua, but watu wengi hawana muda.
Ndio.
Akisikia tu kama mimi nafanya tax, narusha ile flyer, anaamini kwamba ile flyer ndio license, ndio kila kitu.
Ndio license.
Kwa hiyo wanafuata tu ile flyer na jinsi anaweza, but at the end of the day anakutwa na shida, kutwa na shida nyingi sana.
Aha. Ti huyu anaweza. Ah. Ndio.
Kwa hiyo kujua nani ambaye anaruhusiwa kufanya tax vizuri, kujua amesoma wapi.
Ndio.
Pili, hiyo masomo aliyosomea inakubaliana na IRS. Tatu, amepata hiyo cheti, I mean hiyo certificate. Kama ameipata, je, hiyo certificate iko license, vitu kama hivyo.
Ndio.
So kama hivyo hana da, ule mtu anaweza kuwa asiwe anajua anachokifanya, lakini kuna wengine ambao sisi ambao tuna license, ambao tunakubaliana na IRS, tuna uwezo wa kuweza kuwa approve na kuwa train na wanafanya under our license au wako safe kama wale ambao tunawahire sisi kwenye company yetu, hakuna ambaye kuna shida na IRS kwa sababu taxes zao zinaenda kwenye license zetu sisi ambao tuna education kule IRS.
Kwa proof. Ndio. Wow. Kitu kizuri sana.
Ndio.
Sasa hapo hapo.
Ndio.
Je, leo kama mimi kwanza niseme mimi nikiamuka nimeona bana, hawa watu wanapiga pesa kwa tax, sababu ni kazi unajifanyia kama bosi peke yako mnyumba.
Ndio. Ndio. Kama boss, ndio. Aha.
Naweza kuamuka leo na nafungua office halali na nifanye.
Ndio. Office. Na unaanza. Hiyo mbona ongea ni swala nzuri sana na ndio hiyo tuko tunao kwenye media. Unaona kuna mtu amelala tu usingizi akaota tu asubuhi, katengeneza flyer, karusha kwa WhatsApp, kwa wapi, kwa Facebook.
Ndio. Ndio. Anatuma.
Hiyo ni trick ambayo watu wengi hawajui. Unajua nilipoenda shuleni miaka 5 iliyopita, IRS inatufundisha kwenye chapter ya kwanza kwamba masomo ya ambayo inatufundisha watu matax.
Ndio.
Inatufundisha kwamba ukifanyia tax mtu, do your best umpatie pesa kidogo iwezekanavyo.
Ndio.
Kwa nini? System ya IRS ni kama vile TRA ya Tanzania, mnaisikia TRA, sijui Burundi inaitwaje, Tanzania TRA, zingine nchi zina majina yake.
Ya Tanzania. Naijua kabisa.
Kwa hiyo IRS ya Marekani ina collect pesa. IRS ikifika mida kama hii ni muda wa kucollect taxes kuma business, watu ambao walifanyia kazi nyingi waka make too much income.
Pesa. Ndio.
But sisi wa Afrika tunaamini ya kwamba ni muda wa kupokea.
Wa kupewa.
But Wamarekani wengi, 80% wa Wamarekani wanajua kwamba ikifika mwezi wa kwanza ni kupeleka pesa kwenye government. But IRS at the same time ina appreciate wale watu ambao wako na minimum wage, wale ambao wanaingiza pesa kidogo, ambao wana watoto ndio wanapewa hiyo pesa.
Hiyo pesa.
So hao ndio watu ambao sisi tunawajazia mara nyingi ili wapate ile pesa kutoka kwenye IRS.
Aha. Ndio.
Ba kawaida IRS inapokea pesa. Sasa watu kama hawa ambao hawajasoma na hawana training ya kutosha, IRS inachofanya inawaruhusu hata kama wana education.
Ndio.
Na hapo ndio kwenye kuna danger ukienda kufanyiwa na mtu ambaye hana knowledge, kwa sababu kuna mtu aliwahi kwenda kuripoti kwenye IRS, akaenda kuripoti mtu ambaye alimjazia vibaya. IRS ikamwambia kwamba ule mtu tunamjua, usiunaenda kwake, ukipenda kufanya tax njoo huko kwenye ofisi yetu.
Fanyia hapa tukusaidie.
Ya kwa nini wale watu ambao hawana education wanaingizia pesa IRS?
IRS.
Kwa nini? Angekufanyia vibaya, si utalipa IRS? Kwa nini IRS inaingiza pesa?
Ndio. Pesa.
Ukipatwa na shida wewe, IRS inafurahi ili ipate pesa.
Ili ipate cha kwao.
Sasa sisi hatujui, tunajua tu kwamba nitamripoti, yes.
Ndio.
Anaweza kumripoti wanamfungia, lakini IRS ina make pesa kwa sababu ule akikaribia tax yako hali itakuwa ngumu, hauna preve, hauna nini, unaagizwa barua, lipa hii pesa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo community yetu information ambayo hawajui, na ndio maana lazima uwe na mtu wako ambao unamwamini anakufanyia tax kila mwaka kila mwaka, na pakija watu wapya walete preve kwamba wako tayari, wako legit ya kufanya tax, ili ukiwaendea hao watu uwaamini, kwa sababu tax ni kitu kigumu sana.
Ndio. Hawajui. Ndio. Ndio. Waamini. Kama mtu professional tumeona umetrain watu wengi zaidi ya 100.
Ndio.
Ni kama hivi state 50 zote.
Ndio.
Una watu wa kusaidia.
Ndio.
Timu zako zimejiandaje?
Timu yetu imejiandaa vizuri.
Ndio.
Kama vile nimekuambia, nilipotoka kwenye IRS meeting nimejifunza vingi sana.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia hii mwaka tuko very serious. Tuko more serious than ever before.
Ndio.
Kwa nini? Nimeona ya kwamba kulingana na changamoto ambayo imeingia, kila mtu anajirusha anafanya tax, there's a possibility tutakuwa audit more, kwa sababu huyu akikosea, ukikosea, okay, Kuna nini hapa?
Ndio.
So tumetengeneza mazingira ya kuwa safe upande wetu kama ofisi na upande wa nani, wa taxpayer.
Ndio.
Sisi tumejiandaa kwenye trainings tofauti, maandalizi ya document tofauti, na kuna wengine ambao umeniuliza kama vile sisahau, umesema kuna vijana ambao nimewatrain
Ndio. Umewatrain na wako wanasumbua, ndo wanatoa maflyer.
na wao wanasumbua kwenye hizi flyer.
Ikoaje?
Kwa hiyo inaonekana pia nimekosea kwa train hao. Hao vijana, wapo vijana ambao niliwatrain kabisa.
Ndio.
Very good. Nikawatrain from A to Z. Wanafanya vizuri, na kuna wale ambao wametoka kwa sababu company imebadilisha utaratibu.
Ndio.
Hivi company inakubali kupokea preparer wa mpya au wale ambao waliopo wakiwa wamesaini mkataba na company.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo company haifanyi tena kazi na wapreparer bila mkataba. Kwa hiyo mkataba ulipokuja kwenye walisema kwamba hatuwezi tukasaini kumkataba, tunataka kujiuzuru, twende tufanye ya kwetu.
Hatuko tayari. Ndio.
Kwa hiyo wapo ambao wameondoka na wengi wengi nimewatrain. So nikadanganya kwa sababu niko pembeni ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikisema kama sijawatrain nitakuwa ni mimi ni muongo.
Ndio.
Kuna ambaye nimemtrain na company yake inaitwa GMS Premium Solution. Ni kijana ambaye amefanya kazi na hii company yetu kwa miaka 2.
Ndio.
Na kuna mwingine ambaye nimemtrain alianzisha company ambayo inaitwa Union, sijui Union Tax, kitu kama hicho. Na kuna mwingine ambaye ameanzisha Universal, vitu kama hivyo. Hao wote ni walipita mikononi mwangu. Na kuna mwingine ambaye ya ni so kwa hiyo wao walikataa kusaini mkataba.
Wow, hongera sana. Ndio. Sema tuanze vya kwetu.
Na wakasema kwamba tunajaribu kufanya ya kwetu. Hao naweza nikawagarantii kwamba wateja wao watakuwa na shida sana, but pale ambapo ninahofia ni kwenye masomo. Kwenye masomo wale ambao walisoma, so nikaacha kuwa kwa sababu wale walikuja nikaona certificate zao wameondoka, lakini wamesoma kabisa. Yupo huyo ambaye ana Universal tax preparation, na huyo, na kuna mwingine ambaye anaitwa Beni, yeye nasahau company yake jina, na yeye amesoma kabisa. Niliwaambia kwamba hii hapa hauwezi ukafanya hii business bila masomo. Kwa hiyo hao wawili wamesoma, yupo Gustave, yuko Ben, walisoma kabisa. Kitu ambacho naweza kusema kwamba watajaribu tu kufanya utaratibu wa management.
Ndio.
Kwa sababu kuna elimu, kuna masomo na kuna ile ya kumanage company. Ile ya kumanage company yenyewe ni nyingine elimu ambayo inabidi watu kuangalia strategies tutafanya.
Ingine elimu. Unataka nayo.
Lakini kuna wengine sasa ambao wanaenda wanajipajika na hao ambao nimewataji, na kuna wengine ambao waliamua tu kufungua bila education, wapo tu na wanaambia community muje muje, but sisi tunaambia watu nyinyi ule ambao mnahisi kwamba anaweza kuwasaidia, very welcome.
Ndio. Wow.
But sisi kama PTPS hatuwezi tukachukua chance ya kuweza kucheza na maisha ya watu, kwa sababu kuna kitu ambacho kingine tumejifunza kwenye ya mambo ya tax.
Ndio. Na maisha ya watu. Ndio.
Unaenda kujaza tax na mtu, unapeleka watoto 5. Anachukua anaandika watoto watatu, wawili anawauzisha kwa mtu mwingine. Na hiyo kwa hiyo mimi nakuja kwa kufanya tax.
Anaenda kujaza tax, Ndio.
Mimi na watoto hawa 5.
5.
Alafu nakupatia.
Wenye nilizaa.
Wangu nataka unijazie.
Ndio.
Alafu wewe nakukabidhi wale watano. Lakini kwa kuwa wewe ushakula dili na watu. Kwa sababu ya mambo ya matax kuna vitu vingi sana. Mimi kama mchungaji sio nikaacha kuvisema.
Ndio.
Hapa nimeona kesi ambazo zinanijia na ni kitu ambacho mtu akikifanya kwenye company yetu tunamripoti kwenye IRS mara moja.
Ndio.
Tunamripoti, ni kitu ambacho hakikubaliwi. Sasa hiyo ikitokea, mtu anakuja kwa mimi, nakuja kwako asema bwana, mimi niko na watoto watano, napenda uweze kunisaidia.
Ndio.
Alafu wewe unaniwekea watoto hawa
Watatu. Wale wawili
wawili wawili unawahusisha kwa wengine, mtu ambaye amekwambia kwamba nitafutie watoto wa kunani, wa kuuza.
Wa kuuza.
Sasa hiyo Waafrika wengi kama hao ambao wajua Kiingereza hawajue hiyo. Sasa mimi vile ninatoka kwenye ofisi yako nimefurahi, au nimepata 10,000, very good. Kumbe watoto wawili hawakuwa kwenye tax.
Kwenye tax yangu.
Sasa nakujaje kuvijua? Ninavijua tu pale ambapo nahitaji 1040 ziwe za masomo, 1040 za kununua nyumba, au kwenda kwenye DS.
Za kununua nyumba.
Wanakuja kuangalia list ya watoto, niko na watoto hawa watatu.
Watatu.
So wananiuliza wawili wako wapi?
Wengine
Kumbe uliponijazia umewauza sehemu nyingine. Hizo kesi tuko nazo.
So ndio maana kwa kushauri community, haya mambo ya tax inaomba mtu ambaye anamwogopa Mungu.
Kuna mengi
Na ndio maana watu wananiambia, "Mchungaji, mbona unafanya hii tax ya huyu kama hiyo ni jaribu?" Hapana. Kwa sababu hii hapa naifanya, kuna watu ambao nawasaidia sana.
sana sana, ni kweli
Na ninapotrain watu napenda waje wafanye kile ambacho mimi nakipenda kiweze kufanyika.
kufanyika.
Kwa hiyo community yetu ni kubwa sana. Na hao ambao wamekuja wapya, tax preparer wapya, at least wawe na knowledge, waende shuleni.
Hapo hapo mchungaji, kwa watu umetrain, kuna vijana, kuna watu wakongwe, kwa sababu nimeona umemix ili kila mtu asikose hiyo knowledge.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wote umetrain wewe, wana hiyo knowledge, walisoma.
Wale ambao nimetrain mimi, wale ambao nimetrain, kama vile nimesema, knowledge yangu mimi ndio nawakabidhi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu company iko kwenye majina yangu na mimi ndio nimesoma kwenye IRS system, au watu wanakubalia, nakubaliwa kuwabea
Ndio. Kwenye bega.
kwenye bega hao watu, nakubaliwa as long as wanachokiagiza kwenye IRS mimi ninakiapprove.
Ndio. Okay.
Na ndio neema ambayo tuko nayo kama sisi company yetu, kwa miaka 5 hatujawahi kuagiziwa wanawaitaga wale maofisa waje kutukagua, hawajawahi kuja kutukagua.
Barua, maofisa kufanya audit. Ndio.
Kwa nini? Mimi nimesoma, wako na license yangu, wale ambao wanafanya kazi na company yetu mimi nimewa approve.
Ndio.
Sasa na hiyo inawasaidia sana tena sana, na ndio maana nikashauri kwamba hao ambao wanapenda kujoin tax business au ambao ni wapya, na kuna wengine wanajoin zingine company, mwenye company hajasoma, aliye na company hajasoma, na ule ambaye anakuja hajasoma.
Hajasoma.
Sasa hao wote wako kwenye shida, kwa sababu ule mwenye company hana credential ya kule IRS ya kusema kwamba huyu anaruhusiwa kufanya hii tax yake acha ipite, watu wanaoagiza acha wapite.
Kubwa tena. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo IRS kule kuna jinsi wanakagua wale ambao hawajasoma wanawajua, kwa sababu certificate za wale ambao walisoma wako nazo.
Ndio. Kweli. Certificate zao zinatoka. Ndio.
Sasa ukiwa ndio mwenye company haujasoma, is a big risk.
Ndio.
Kama mimi siwezi nikafanya hiyo kazi, siwezi nikafanya hiyo kazi
Hiyo waichukue kabisa. That's good, that's good explanation.
kwa sababu kuna watu wako jela kwa sasa. Unajua Marekani watu hawajaijua hii ofisi ya IRS ni ofisi kubwa sana.
Ndio.
Ofisi nini kubwa sana sana dunia nzima.
Na inategemewa sana kwa nchi. Ndio.
Imagine tu tuliambiwa hii mwaka uliopita wali collect pesa walio collect mwaka uliopita trilioni 14 ya dola
Ndio. Ndio. Zinaingia kwenye nchi.
waliingiza. Hiyo ndio pesa wali collect tax ya revenue ya mwaka mmoja. Hiyo hata ufanye Afrika kwa miaka 10, Afrika nzima haiwezi ka collect hiyo revenue ya dola.
Hauwezi kuingiza dola
Kwa hiyo wao wanakusanya trilioni 14 sasa
kwa mwaka.
IRS office. Sasa hiyo ni ofisi ambayo wewe unaenda una register jina yako, unapana na wao, alafu nataka kufanya mambo ya utani. Ni vigumu sana.
Ni kifo unajikokotea.
Na mimi maombi yangu kama wale vijana ambao wamejoin this business na watu wengine ambao walisoma, wengine hawajasoma, mashauri yangu tu wapige hesabu, je, hii kazi hii business naenda kuifanya miaka 2 au zaidi?
Ndio.
Ikiwa ni zaidi, waanze kwenye njia nzuri.
Ndio.
Lakini kama itakuwa ni mwaka mmoja, labda iko narudi Afrika, kuna wa Nigeria ambao wanafanya hivyo, kuna Waliberia ambao wanafanya hivyo, anapata hiyo pesa anaenda na masosho yako anaenda nayo.
Hakuna shida. Mwaka moja afa naondoka. Wow.
Kuna watu, kuna vitu vingi vinafanyika kwenye nani ya tax, but ndio
Hapo hapo mchungaji, wa prepare taxes au kama nyinyi mnafanya business ya tax kusaidia community, unapasa uhifadhi document za mwenye amekuja kutengeneza taxes aje au kwa miaka ngapi?
Masuala mazuri kama hiyo unauliza ni ingine, hiyo ni ingine masomo ambayo unaweza ukakosea tu, kunafanyia mtu tax unaingia kwenye shida.
Hey. Ndio.
Kwa hiyo kuna maruhusu na regulation mengi sana, mengi zaidi ya 100 tu, like 100 tu ya kuweza kujua kama ukikosea hili inaweza kukukosi, unaenda jela.
Inaweza kukuletea shida. Ndio.
Kama hiyo ambayo unasema kila preparer anastahili kuweka document za taxpayer miaka hii 3 safe.
Ndio. 3. Safe kabisa.
Kuna sheria ambayo iliyopo. Unajua wewe na mke wako unakuja ofisini kwangu kufanya tax.
Ndio.
Wewe unakuja leo, mke wako anakuja kesho. Sheria inasema siwezi nikaambia mke wako umepata ngapi, hata kama kiniuliza.
Kwa sababu mimi nimekuja.
Wewe umekuja kufanya tax peke yako, nikakupatia utapata ngapi refund, umeondoka leo, Kesho mke wako anakuja, alafu mke wako anauliza, mume wangu alipata ngapi?
Ndio. Pesa. Ndio.
Sheria IRS sikubalie kudisclose zile information ni mkabidhi mke wako.
Kwa sababu hamkufanya joint.
Ehe, kwa sababu ni privacy ya nini?
Okay. Ya mume, ya mtu.
Ya taxpayer.
Ndio.
Sasa hiyo yote ni umoja wa rules na regulations ambazo hawa wa mpya hawa hawana clue.
Hawana kuru.
So utakuja kuja kufanyia tax mtu ambaye anajua sheria za IRS.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo?
Ndio.
Kwa sababu unasema kwamba kuna wenye wanafanya tax afu wana disappear. Afu baadaye unajua kwamba kuna saa unaulizwa document ukienda kutafuta nyumba, unatafuta gari, masomo, nini nini.
Ndio, kama ya masomo.
Afu baadaye kama sisi tumekuja kufaili, tunasahau vile vikaratasi tumehamahama vimeenda, wanavipoteza.
Ndio. Ndio. Na wengine wanavipoteza.
Sasa itakuwaje huo mtu akidisappear hivyo hivyo tu na wewe haupo? Siwezi kumripoti IRS?
Na hiyo unaweza ukamripoti, but at the same time ili umripoti lazima wewe una nani atakusaidia.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio shida ambayo tulionayo sisi. Mimi kuna mtu ambaye amekuja kwangu, alifanyiwa tax state tofauti, akamia Arizona, ilikuwa ni 2021.
Ndio. Ndio.
Ule mtu aliyemjazia tax akamchukulia, akamwibia watoto hawa wawili.
Ndio. Wawili.
Anawajazia tax wale watoto, yana habari. Akija kufanya tax wale watoto washatengenezwa, washafanyiwa tax na mtu mwingine.
Wow. Zamani.
Ikabidi mimi kwa sababu najua, ikabidi mimi nimjazie form ambayo inaitwa victim.
Ndio.
Amekuwa victim na kuweza watoto wake kutumia na mtu mwingine.
Ndio.
Sasa nikaagiza hiyo form kwenye IRS ili ule mtu afuatiliwe. Sasa ofisi kama hizo ambazo hawajaenda shuleni hawajui fomu ni gani watakujazia.
Wow.
Kama mtu anakufanyia tax vibaya hawajui. Kama mtu amekuibia social hawajui.
Hawajui kabisa. Ndio.
Kama wewe mke wako tu anaamua kuchukua. Unajua kuna kesi zingine ambazo wewe tu unasema, ah, hii hapa naitatua hivi. Kuna kesi ambazo tulizonazo.
Ndio.
Baba anakuja na anaweka watoto wote kwenye matax wote.
Mama hakuna hata moja.
Mama hana habari. Mama anakuja kesho anaweka wote washatumiwa. Situation kama hizo wewe lazima ule mtu umsaidie.
Ujue jinsi ya kuzitatua. Hiyo ni kubwa sana.
So kwa hiyo hawa tax preparer system ya IRS hawajaijua.
Paswa wafunzwe kabisa.
Na ndio maana kwenda shuleni, mimi naweza kusema tu in general, waende shuleni.
Waende shule. Wafunzwe.
Waende shuleni kwa sababu mimi sikuwahi kuwaza kuifanya hii tax bila kwenda kwa masomo.
Bila kusomea. Hapo hapo sasa mchungaji. Hivi mimi nikifaili taxi leo na nimeenda kwa jirani namwambia bana, mimi nipe mtoto ni faili basi nitakupa hata 200 tu kwa sababu umenipa mtoto.
Ndio. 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 200. Ndio.
After miaka 3 aseme bana, mimi yule mtoto na mimi namuhitaji kumtumia, ananinyang'anya.
Kumtumia na kunyang'anya.
Hiyo italeta shida.
Hiyo nyingine, unajua hii tax business imenipatia kuwa kama vile mwalimu.
Ndio. Ndio.
Unajua mimi mara nyingi kwenye kufanya tax yangu ni education tu niko napatia watu.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi wana appreciate. Kwa nini? Ile ambayo nawapatia wanakuwa na mwanga.
Ndio.
Na ndo nye IRS napenda muda uja ofisini kwako mbele ya kuchukua ile debit anza kutype type, anza kumwambia jinsi tax inavyofanywa, ni kitu gani kinahitajika.
Zinafanyiwa, zinatengenezwa. Ndio.
Kama ambao unaongea hapo. Hilo nitaijibu, na kuna wengine ambao watu wanakuwa na mashaka na wale ambao wataenda kwa hawa wa new preparer, acha niwasaidie.
Ndio.
Kwa sababu wataenda tu hata kama tu tunaongea, unajua Warundi wasemaga nge kiburi weni ni mongo.
Kila mtu igiva kiburiyo ni mpongo.
Mtu wagana anashauriwa tu lakini anaamua tu anafanya.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasaidia kwanza kwa hii moja kwanza. Kuna watu ambao wako married.
Ndio.
Wanakataa kufanya nini? Kufanya tax pamoja. Hilo ni la kwanza. Jambo la kwanza wajue consequence ya kuwa uko married na kufanya tax tofauti. First of all, kitu unaweza ka lose ni kulose nani ile financial aid ya mtoto. Kama una mtoto ambaye yuko naenda college, hawezi akapata financial aid.
Ataenda shule, college, university. Ni kweli.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Na mkifanya tofauti, second, mnaweza mkashikwa na IRS. Kwa nini? Kama mko legal married kwenye government, government ina expect you nyinyi muweze kujaza pamoja.
Ndio. Pamoja.
So if you guys do separate, lazima kuwe kuna divorce au separation document proof.
Separation.
But Waafrika wengi they wanna play games.
Ili apate nyingi.
So ina maana anapenda leo wanagawa, baba anafanya kivyake, mama anafanya kivyake, which is IRS ukivifanya mara ya kwanza inakubali kwa sababu kwa naelewa kwamba there's a possibility kama vile mimi kuna makesi ambayo
Ndio. Na yeye kivyake. Maybe they did a divorce. Ndio.
Baba anaenda kufanyia mama surprise ya gari.
Ndio.
Surprise ya gari amechukulia gari ya 50,000 for example.
Ndio.
Na hiyo surprise ya gari amechukua kwenye deni. Mama hana habari. Mama ameona gari inafika, anaendesha, anafikiria kwamba imelipwa cash.
Ndio. Anafurahi full
Baba hajamwambia, lakini amefanyia surprise ya gari.
ya gari.
Sasa vile bili ikija, alafu anakawia kulipa, wale watu wa gari wanamripoti wapi? Kwenye IRS.
IRS.
So IRS inakuwa na claim kwamba pesa yake ikionekana wanalipa wale wa gari.
Ndio. Wale wenye gari.
So mama yeye ikitokea akigundua kwamba kuna pesa ambayo pesa yao imeshikiliwa kwa sababu baba ana deni, mama anaweza akajaza tax yake kivyake, ana claim kwamba iko victim. Ni fomu ambayo tunajaziaka watu.
Ndio, okay.
So hiyo nyingine njia moja ya kufanya tofauti. Kwa hiyo njia IRS inaamini kwamba kwa mara ya kwanza you can do separate.
Ndio.
Lakini mkifanya tofauti for the first time, alafu tena mna join together mwaka mwingine, kuna shida.
Join again.
Kwa sababu kuna mko mna play games. Hao mnafanya leo mwaka tofauti, alafu next year mnafanya pamoja.
Kesho.
So system ya IRS inaweza ikawa target inasema kwamba no, we need verification.
Okay.
But watu wakiamua kufanya tofauti kabisa, IRS inakubali.
Ndio. Sasa hapo hapo mchungaji, vijana wako leo ulio train wameona hivi tumekuwa kuna wenye hawana knowledge, wako wanasumbua sana community.
Ndio. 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 Community, ndio.
Na hiyo naona kwamba baada ya hiyo inaweza hata wewe kukuletea madhara kama mwalimu.
Ndio.
Ndio maana tulikuita sana.
Ndio. Ndio.
Sasa mashauri gani upatie warning community kwamba ikitokea na nilisema msinitafute, kwa sababu unajua kuna mtu anajuta baadaye
Ndio. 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 Akishafanya.
akishafanya.
Asha, unaweza nikasema kama vile nimesema hawa vijana nimewatrain.
Ndio.
Nimewatrain vizuri. Wana 80% ya kujaza tax ya mtu from A to Z.
Ndio.
Ba kitu ambacho niko nasema kufuata sheria za IRS. Ya kwamba mimi sihofie tu kama watu waende kufanya tax kwao alafu wasikose pesa zao, but niko nahofia labda kesho hawa vijana wapate shida.
Ndio.
Kwa nini IRS? Unaweza ukapata hiyo pesa, but walituambia kwenye hii meeting tulioenda kwamba wanaweza wakajipatia miaka 5. Wanakagua prepare, unafanyaje, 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 unafanyaje.
Unafanyaje?
Sasa hao watu ambao watawaendea hao ma prepare, naweza nikasema wale ambao nimewatrain niko na confidence kwamba wanaweza wakawajazia vizuri, kujaza vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa ambao wako nyuma ya hao ambao niliwatrain siwezi nikawa guarantee. Unajua mtu anakuwa anashuhudia ule ambao alifanya naye kazi, ule ambao hajafanya naye kazi, hata kama anasema anajua hauwezi kumshuhudia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema tu wawe makini. Wawe makini na tunavyoongelea hapa. Unajua tuko tunaongelea kuhusu a publicity hapa Arizona, but ni nationwide, Marekani nzima watu wanasubiria kusaidiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa vijana ambao niliwatrain na waomba tu kile ambacho wamejifunza kwetu wakiwa na PTPS kisibadilike, pia wa add more wisdom na more knowledge, waweze kufanya vizuri ili wasijikute kesho au kwenye shida na nani?
Na IRS.
Na IRS. Lakini hawa ambao nao hawajakuwa train na sisi na hawajasoma waende shuleni, wasifanye tax.
Ndio. Wajisomee. Wapenzi wa DICOBU TV, mashauri makubwa na mashauri kutoka professional, mwenye tunaita professional.
Ndio.
Kabla ujaze taxi, think twice, fikiria mara mbili, kesho yako na leo yako. Tunataka tuendelee kidogo tu na tumalize, na ukiwa na comment utaandika hapo, ataendelea kujibu hata kama tuko kwenye season fupi. Acha tuende kwenye mapumziko kidogo, tunarudi. Asante sana. Wapenzi wa DICOBU TV, Tunarudi, tulikuwa kwenye mapumziko kidogo. Sasa hapa tunarudi ili aweze kumalizia kujibu maswali yenu ili muweze kupata mwangaza vizuri. Sasa Pastor, tunataka ili uendelee kusaidia community kama vile kuita tukiwa na maswali. Tukiingia tuna maswali kidogo tunataka uweze kujibu. Kama mtu unategemewa sana na community, haswa kwa vitu vingi, especially kwa hivi vitu vyenye vinaweza kuweka mtu hata jela, community unaishauriaje?
Ndio.
Cha pili, kama group yako ya mataxi PTPS mumejiandaaje kwa hii season yenye watu wengi wameibuka, vijana wako wengi wametrain na wengine hatujui, kila mtu anajiita professional. Community unaweza kuipa mashauri aje na mumeandaa nini kuhusu hii season ya huu mwaka wa 2024 ili watu wasiingie kwenye shida?
Safi sana.
Ndio.
Kwa hiyo swala nadhani nikasema kwamba mashauri kwanza kwa community ni kujiepusha na matatizo.
Ndio.
Kwa sababu pesa ya IRS unaweza ukaila leo, unatengenezewa vibaya, ile pesa unaikula, ba miaka miwili mitatu iko mbele, unaambiwa rudisha hiyo pesa.
Ndio. Ndio.
Na baadaye aliyekufanyia akiwa hakuwa na knowledge ya kufanya ile ambayo wanaita amended return au ya kuweza kurespond back to the IRS, unakuta ile pesa kama ilikuwa ni 10,000, you have to pay back.
Ndio. Ndio.
Na kama we pay back, wanakuwa wanakungojea kila mwaka ukifanya tax refund yako, wanaidhibiti. Naweza nikashauri tu wawe makini sana, watu wafanye tax na watu ambao wako legit.
Ndio.
Kwa vile nimeshaongea hapa vijana ambao nimewatrain, mimi najua kwamba uwezo wa karibu, lakini kuna wengine ambao siwajui na waona na wasikia kwenye media, siwezi nikawagarantii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho tumekifanya hii mwaka cha kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kusaidia community kwa upana.
Ndio.
Tuko na wa prepare brand new, tumewatrain, tumekuwa nao mwezi wa 10 hapa Arizona, wamekuja kutoka state tofauti, tukawatrain mikono kwa mikono, 3 days tuko nao tunawatrain, wakarudi nyumbani tukaendelea kuwatrain.
Ndio.
Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tuna wa prepare wengi almost kama ma state yote, tuweze kuhakikisha kwamba hii stress ya watu kwenye community inapungua.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo wakienda kwa ma preparer wapya, wakiona kwamba hawatawasaidia, watafuta wa vijana ambao watu ambao nimewatrain au tumewatrain.
Ndio. Ndio.
Niko na baadhi hapa Arizona na niko na wengine state tofauti.
Ndio.
Kuwajua watawajuaje?
Ndio.
Tumeweka utaratibu, tumebadilisha utaratibu.
Ndio.
Anakuwa na badge ya company.
A company.
Akiwa yuko ofisini kwake atavaa badge ambaye inaandikwa yuko PTPS.
Ndio.
Akiwa ndani ya ofisi yake atakuwa na certificate ya nini? Ya PTPS.
Ya PTPS. Sawa.
Kwa hiyo hapa ndio watajuaje hawa ni wale ambao wametrain na mimi.
Ndio.
Na hawa ambao nimewatrain mimi na wagaranti. Kwa nini?
Ndio.
Wakiwa na shida na wao wanipigie simu au waje ofisini.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kila mtu ajisikie uhuru kabisa akienda kwa prepare ambaye mimi nimewatrain, ninawahakikishia kama watafanyia vizuri.
Ndio. Vizuri, vizuri sana.
Na kwa sababu wao wanafanya chini ya company, kuna sheria za company.
Ndio.
Na zaidi ya hapo, sisi company yetu haicharge cash.
Okay.
Kwa hiyo mtu akija kwenye ofisi yetu, pasue mtu kukuomba pesa cash.
Kitu kizuri sana.
Utaratibu umetengenezwa ya kwamba anayekufanyia tax analipwa kulingana na kile ambacho alichokufanyizia na ile makato ambayo mmekubaliana na yeye, lakini haruhusiwi kupokea cash.
Umebadilika. Ndio. Cash.
Na yale makubaliano ambayo mnafanya naye na ile makato, kuna management team ambayo inapitilia makato na kureview kwamba makato aliyekukata ni sahihi na inalingana kile ambacho alichokufanyia.
Alichokufanyia.
Lakini pakiwa prepare ambaye atakuomba cash ukija kwenye ofisi yetu, au ni hapa Arizona au Aro State, piga simu kwa ofisi kubwa.
Ndio. Ndio.
Sawa kabisa.
Pigia simu mimi, kuna manager yuko Illinois, mpigie simu. Kuna director yuko hapa, mpigie simu. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kupokea cash kwenye mikono ya tax preparer.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumefunga sheria ambazo zitasaidia ba taxpayer wajisikie uhuru sana. Na ukiwa na tax preparer ambaye anafanya kazi na company yetu amekuonea, piga simu makao makuu.
Ndio. Fanya vizuri sana.
Kwa hiyo hiyo yote tunaweka mwanga kwamba community yetu iwe na amani.
Ndio.
Isiwe nafika muda wa matax watu wanaanza kupanic, naenda kwa nani?
Ndio.
Hapana, ile tumeliondoa njiani. Hiyo ni kuhusu nini?
Asante sana kabisa.
Kupatia mwanga community.
Hapo hapo. Najua ofisi kubwa iko hapa Arizona.
Ndio.
Wenye hawajui ofisi iko wapi, kwa sababu nimesikia umefanya vitu vikubwa mwaka huu ili uweze kuandaa watu wapate wafike kule aje kwenye address.
Ndio. Kwenye address ya ofisi. Okay.
Ndio.
Hivi tuko na ofisi mbili.
Wow.
Ili nibidi niweze kuchukua ingine ofisi ya pili kwa sababu hapa Arizona tuko na ofisi mbili, na ofisi ya kwanza iko pale pale pembeni ya Alpha Fresh Food pale
Hapa Arizona. Ndio. Northern na 51?
Northern na 51.
Ndio.
Wale ambao wanazoelea pale wafike pale watahudumiwa, hakuna shida.
Hakuna shida.
Lakini wale ambao watanitafuta mimi nitakuwa kwenye ile ofisi ya mpya ambayo iko kwenye 43 Avenue na Cactus.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ofisi iko pembeni ya Soko K. Ukifika kwenye ile plaza utaona PTPS pale.
Wow.
Ni ofisi mpya, tutahudumia watu wote kwa ujumla. Maombi yangu ni kwamba siwe mtu ambaye ataumia kwenye hii tax season.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio maombi yangu mimi. Na kufanya tena hiyo yafanya kuprepare kuandaa wa prepare ni ili watu wote ambaye yuko Arizona, yuko Aro State asiweze kuwa na shida na tax.
Ajisikie.
Na tuko tayari kupokea wale ambao washaonewa huko, wale ambao wameumizwa, wale ambao wanahitaji amended return, waje tu fix matatizo yao.
Asante kabisa. Muweze kufix taxi zao. Asante kabisa.
Wanakaribishwa, timu yetu iko tayari wapokea. Kwa hiyo tumeweka wazi wa taxpayer wajisikie huru, wale ambao watakuja kufanya matax wajisikie huru.
Ndio. Ndio. Tuliongelea sana kuhusu familia zetu, community zetu. Sasa kuna wengine, baadhi ya community wana business.
Ndio. Ndio.
Sasa na najua kwamba na hao wenye business kuna wenye wanahitaji muwafanyie matax.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo package kwa kampuni yako iko ndani ili na wao wanafunguliwa?
Je, ipo? Ya kwenye business hivi tunafanya kama vile nimekuambia, na nipoenda kwenye IRS meeting nimejifunza vingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa kama vile ingine training. Na ndio maana kunasema kwamba I wish watu wote ambao wanajua ni business ya tax wameenda shuleni, kwa sababu kwenda shuleni for sure itaku open jinsi ya kuweza kutransact na jinsi ya kutafsiria watu, kwa sababu Afrika wengi si tunachokifanya kila mwaka, tuna watu ambao ni wapya, ma taxpayer, tuna wa train jinsi ya kufanya tax yao vizuri, wasiumie mke na ume, jinsi ya kufanya.
Ndio. Ya kutranslate vitu. Ndio. Ndio.
So tunawapatia watu kama vile education kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo watu ambao wana business, kama vile mtu yuko na company yake analipa watu 1099, kuna watu ambao wana matruck driver, watu wana medical transportation, watu wana mabusiness vidogo vidogo, unapatia watu 1099, haujui jinsi ya kuripoti zile 1099 za wafanyakazi wako kwenye IRS.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa PTPS inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo unakuja na watumishi wako ambao walikufanyia kazi kama ni watano 10, tunasikilizana, tunakuripotia ile ma 1099.
Wow. Ndio.
Kwa hiyo tunafanya vitu viwili, tunaweza tukaripotia ile ma 1099 kwenye IRS directly, kwa sababu deadline kwa sasa hii mwaka ni the 31st ya hii mwezi. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana company ambaye alilipa 1099 lazima aripoti 1099 za watumishi wake before the 31st ya hii ya January.
Ndio. January.
Kwa hiyo hao watu wawe more welcome. Kama uko out of state, popote ulipo, contact us, tutakaa chini tuangalie mtu wa kuweza kusimamia hiyo nani yako, tu report hizo 1099. Then hata tukiziripoti tunaweza tukakufailia wale watumishi wako kama wanahitaji kufanya mataxi, na sisi wale ambao wamepewa 1099 na company yako tunaweza tukawasaidia kuwafanyia mataxi kwenye IRS.
Nice.
Yote tunaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo pasiwe na shida sana, na watu wengi wameumia kwenye mambo ya mataxi wengi, lakini naomba tu watu wa share information, waambie wenzao watafute PTPS.
Wow. Ndio. Najua sana. Ndio mchungaji, kama nilivyokuambia ni swali la mwisho kabisa na naona limechanganya community yetu sana kutokana na hawa vijana. Kuna vijana wengine wameweka matriki makubwa. Ni swali linahusu, kuna wenye kumaflyer wamesema, ebana, ukikuja kwetu Hapo hapo cash tunakupa 6,000 au 8,000 unaenda nayo.
Ndio.
Nataka ufasilie vizuri.
Ndio.
Je, wakinipa hiyo 6,000? Sababu hapo naenda kwenda kuchukua na mimi hiyo 6,000.
Ndio.
Baadaye hiyo 6,000 hawataniuliza nayo. Sasa ile pesa yangu wamefaili kutoka kwa IRS, je, nitaipata?
Ndio. Ndio.
Nataka kutoa mwangazo ili watu wasipotee potee kuhusu na hizo pesa wameweka mbele.
Okay.
Asante.
Hiyo pesa ambayo ndio maana nimesema kwenda shuleni ni kitu kizuri sana.
Ndio.
I mean, sikuwa naongelea kwa sababu mimi nimesoma masomo mengi sana, ba ile kidogo ambayo ninajua ndo Paulo ndo anasema kwamba siyakamilika kabisa, lakini bado na mimi najifunza ili niwe mkamilifu.
Mkamilifu.
Lakini kwa ile kidogo ambayo ninajua naweza nikasaidia wengine.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaitwa, wao wanaongelea kwenye lugha nyingine inaitwa cash advance. Cash advance ni pesa ambayo ni third party bank ambayo inajitokeza tu wakati wa tax season, iko tayari kupatia mtu pesa ya kuwa anakula akisubiria refund yake.
Ndio.
Inakuwaje? Mtu anakuja ofisini kwetu, tunampokea, anakuja na W2 zake na 1099, tumjazie tax.
Ndio.
Alafu ana demand kwamba ata apply hiyo cash advance. Akidemand kwamba ata apply cash advance, tunachokifanya sisi tunamjazia tax yote tunaimaliza.
Ndio.
Kwa hiyo mbele ya kuagiza kwenye IRS ndio tunaomba tunamwekea ile, tunamwombea ile cash advance.
Cash advance.
Cash advance inakuwaje? Benki yenyewe inasema kwamba inaweza ikamapprove huyo mtu kutoka ku dola 500 hadi kwa 7,000. Kwa hiyo hapo wao ndio wanaamua. Sisi tuna request tu kama vile application, ile benki ndio inaamua.
Ndio.
So sometime unapewa 1,000, sometime 500, sometime 1000, sometime 3, sometime 4, sometime 6 or sometime 7.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa wao wanakupatia wakishaona kama tax yako tumeiagiza kwenye IRS.
IRS. Ndio.
But kwa kuagiza hiyo kwa kurequest hiyo pesa kuna fee ambayo ile benki inaomba,
Watanikula zingine?
inakuwa ni interest. So hiyo interest ndio ambayo nataka muexplique ule mtu, wanachukua 39% ya ile ambayo walikupatia.
Ndio. Ya ili ungepata. Okay.
Kwa hiyo sasa wanakuapprove 4000,
Wataongeza,
wakawa watajichukulia kwa interest ya 49 kwa ile 4000, kwa ile 4000 waliokupatia.
itaongezeka kwa ile 4000.
Kwa hiyo whatever ambao wanakuapprove wao wanategemea kupata nini?
Ndio.
Interest.
Itere.
Unajua ni nchi ambayo kwa hiyo hata we labda we ndio unaweza nikopesha niombe interest ya mingi, lakini mzungu hana hii lugha ya Kiafrika.
Najua. Lazima ninipe ni
Kwa hiyo nipe na mimi nikupe. Ba kitu kizuri cha cash advance, na ndio maana unajua watu ambao ni wapya kwenye hii business wajue tu information za kutosha kupatia ma taxpayer.
Yes.
Kitu kizuri cha hii cash advance, kama ule mtu ambaye unakuwa unashinda na IRS, hujawahi kupata pesa kutoka IRS, kitu kizuri tena ambayo nimeifurahia ni kwa sababu ukirequest your cash advance, just kama vile refund yako ni 8,000, alafu hawa benki tu wanaamua kukuapprove na 6,000, alafu refund yako mwe IRS ya haiji, ili wachukue ile pesa waliokupatia na interest yao.
Ndio. Ndio. Ule kupatia.
Kama haiji, unaenda free,
Unaikula ile bure.
unaikula bure kabisa. So sasa kama vile uko na makese kesi kwenye IRS, unasema mimi naona pesa yangu haitakuja.
Ndio. Sasa wale wa benki hawezi kukushtaki
Wale wa benki, no, wale wa benki ndio maana wanachukua interest ya mingi.
kwenye credit record. Ndio.
Imagine 39. Kwa hiyo wao wana system za kutrack, ku make sure mtu kumpatia hii pesa, tuna uhakika IRS haitagoma, haitashikilia pesa yake.
Tutaleta. Oh.
So wanakuwa ni system nyingine wanaitumia kama vile ni nani hii mambo ya winning, hii mambo ya winning.
Yes.
So kwa hiyo lottery wanahakikisha kwamba huyu mtu for sure 90% pesa yake itakuja na sisi tutamake hii 39% kwa pesa ambayo tutampatia.
Lottery. Atakuja. Okay.
Kwa hiyo pesa yako ikija na wao wanafaidika 39% kwa 6000, au mnasikia kama vile walimake pesa ya mingi.
Wana knock. Ndio. Mingi sana.
Kwa hiyo lakini hii pesa yako kama haiji, unaenda free bure kabisa.
Nakula bure. Haya.
Hadi kipindi nimeenda kwenye hii training ya IRS, nimekutana nao wale ma supervisor wa manager wao, nikamwambia mimi ni bado na swala tu hii moja.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa mnaniambia kwenye simu, I couldn't believe it, but I want to ask again. This cash advance, if someone goes And I request for the cash advance and you guys approve huyu mtu na hii cash advance anaipata. Je, if the refund is now being released by the IRS, do you guys go after the taxpayer? Wakanambia no, we lose.
Wow.
Yeah, kwa hiyo mimi nashauri watu ambao wanafanya matax, kama ulikuwa na IRS, unajua kama maybe your money is not coming, request a cash advance.
Okay. Sawa.
Yeah, ili pesa ije angalau familia ipate elfu angalau kule kidogo.
Ukule kidogo tu. Wafuasi wetu wa DICOBU TV, kama tulivyowaambia, tulikuwa na mtu mwenye elimu kubwa, ametoa knowledge kubwa sana ili nyinyi nyote mvune cash money. Unasikia kuna katu amedumbukiza pale krrr, kakilia bana, kumbuka hiyo. Sasa nenda TPTS bana, chukua pesa zako line line, na ukipata shida dondosha hapo kengeli au weka comment, tutamrushia atakujibu.
Basi mimi nashukuru sana tena sana DICOBU kwa mwaliko kama huyu ili nije kuweza kupatia mwanga community yetu ya hapa Arizona, community yetu ya mastate tofauti.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Tuko kwenye nchi ngeni ambayo ina sheria zake, but mi naamini tukifuata sheria tutafika tunapoelekea.
Ndio. Kweli.
Na kuniita tuweze kuzungumza kuhusu changamoto ya matax, filing taxes.
Ndio.
Nimefurahia sana kwa sababu natoa mwanga kidogo juu ya watu wetu wa karibu. Mungu akubariki sana.
Asante, asante sana.
Tuko tayari kusaidia na mkituhitaji tena mkiwa mwingine maswala kuhusu matax, mimi niko tayari kuja au wafanyakazi wangu wanaweza wakaja wananiwakilisha, but wale ambao wanafanya tax mwaka, mmesikia maoni au mashauri ambayo tumeyatoa.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kitu cha kwanza ujiepushe na IRS, upate kidogo ba uwe safe, kwa sababu unaweza ukapata pesa mingi but later on wanakuagizia barua, fanya hili, na make sure you choose watu ambao watakusaidia vizuri.
Ndio.
Sisi kama PTPS tuko available, but kama utaenda sehemu nyingine, just make sure you are safe. Hiyo tunaweza nikamalizia. Asante sana. Happy New Year. Najua 2024 will be the best of the year for us. Kwa hiyo PTPS itakuwa busy hadi mwezi wa 5.
Ndio.
Ukipenda kutupigia simu, piga kwenye simu namba 602-472-5540.
Ndio.
Ukinikosa njoo ofisini au upigie DICOBU, watatutafuta.
Asante kabisa.
Asante sana.
Hakuna shida. Hapo tunamaliza vyema.
Asante sana.
Asante.
Ndio.
Tunawashukuru Pastor.
Asante sana.
Asante.